Kwingineko ni kwamba tuangazie masuala ya BBI ambapo wajumbe na viongozi wa kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya wanakongamana mjini Meru hapo kesho kujadiliana kuhusu mapendekezo kwenye ripoti ya jopo kazi la maridhiano kabla ya mkutano wa hadhara wa hamasisho katika uwanja wa Kinoru siku ya Jumamosi. Mojawapo wa mapendekezo ni kubadilisha mfumo wa ugavi wa rasilimali za umma ili kulipa kigezo cha idadi ya watu umuhimu zaidi kuliko ukubwa kimaeneo. Aidha, jamii za mlimani zinapendekeza nyadhifa za waziri mkuu, manaibu wawili, angalau thuluthi tatu za mawaziri wawe wabunge na jiji kuu la Nairobi liwe chini ya himaya ya serikali kuu. Francis Gachuri na taarifa hiyo. Naam, naarifiwa taarifa hiyo bado ikeli jikoni, lakini punde tu itakapokuwa tayari tutairusha hewani. Kwingineko ni kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema kuwa wizi wa mali ya umma ndio inayolemaza uchumi wa nchi, huku wanaowaibia Wakenya wakijidai kula jasho lao. Raila amesema mabadiliko yanawezekana tu kupitia mchakato wa BBI. Alikuwa akiyasema hayo katika jumba la KICC alipofanya kikao na wabunge wa zamani.
So we should look at the EACC to strengthen it if we don't have it. These things that will give us corruptions and bad manners, if we call it. NCIC, do we really need to be policed? Or can we just control ourselves and love one another, stop this hate speech and all these other issues that will make us lose our identity as Kenyans?
It is that public service was not meant to enrich people. It was a token of appreciation for service to the nation. That is the spirit we need to reinvent. It will help us reject money bags wrecking our country, our economy, and our politics through the false generosity purporting to be contributing to the public what has been stolen from them.